Tunajihusisha na uuzaji wa viwanja, nyumba na mashamba.
Sawa. Sijakuuliza, tunajua wewe unajihusisha na hapo nje umeandika kwamba unajihusisha na uuzaji wa nyumba na viwanja.
Ndio.
Sisi hatujakuuliza hayo, lakini tunachouliza kwa nini kampuni isiwe jina lako afu iwe iitwe Kazi Kazi? Huone kama unatuthibitisha kwamba wewe ndio utakuwa mwizi ya TRA. Sasa hii ya nini?
Au sasa wewe ndio nikuuliza, mako umeona karatasi hii, wewe karatasi hii umeona nini?
Ya nini? Unajua
Hayo mambo mengine kwanza achana. Wewe ni mteja au
subiri. Bana, hujui watu wanaibiwaje mjini. Leo nataka nikakuonyeshe mfumo mpya wa matapeli wanapowaibia watu mjini. Polisi najua mnaniona, TRA najua mnaniona, serikali kiujumla najua mnaniona. Tuungane kwenye hii video. Polisi, TRA, serikali nzima kiujumla, viongozi najua mnaniona. Nimekuja kukamata matapeli Chanika. Matapeli wapo wengi Chanika. Sasa nataka nikupeleke hadi ofisini kwao, wanaibia watu. Mimi siogopi lolote, kama kaida yangu siogopi lolote. Naingia mpaka ofisini, siogopi lolote. Tuwezetu kameramani. Yani hatuogopi, hatuogopi. Ila mniombee jamani. Mnakoenda kuleta ukorofi mniombee, au sio? Noma sana tuwezetu. Kama nilivyowaambia, navuka barabara, nimekuja na bodaboda, Hawa jamaa wanataka kunigonga. Leo matapeli wanao, leo matapeli kazi wanayo Chanika. Oya, sasa hapa kwa kuwa tuna kamuda kidogo, nataka niongeze spidi kidogo. Ofisi iko hapo mbele. Tuwezetu. Bana, sasa tumekaribia. Tumekaribia. Sasa kameramani, shuka, shuka, shuka. Ofisi yenyewe hiyo hapo. Ofisi yenyewe hiyo hapo. Sasa bana, sasa ndugu zangu tumeshafika. Sasa hichi kimaiki nitakiweka hapa, au sio? Bana, noma sana. Ngoja niweke karanga zangu hapa. Guys, najua mnajionea kiofisi chenyewe hiki hapa. Kiofisi chenyewe hawajaweka mabango mengi sana. Wanasema sijui wanauza viwanja, sijui wanauza viwanja, sijui wanafanya nini. Ofisi hii hapa. Oya, tezetu. Ndugu zangu mniombee. Sijui nijifunike kwanza. Nijifunike kwanza. Hata anaweza kawa ananijua. Sawa. Jamani, serikali najua mnaniona, mniombee. Viongozi najua mnaniona, TRA mnaniona. Kuna watu wanafanya biashara hawana vibali na nisikia wanauzia watu ardhi kiuwizi, hawawapi hati, watu wanalia. Sasa moja kati ya ofisi ambayo nimepata taarifa ni hii hapa. Sikia. Mimi natoa. Oya, nikiingia kukichangamka acha kuchangamke. Kama kuna waka acha kuwaka.
Karibuni bosi.
Habari yako?
Salama, vipi hapo?
Kwema.
Kwema, karibuni sana bosi. Karibuni sana mabosi. Karibuni sana mabosi, karibuni, karibuni, karibuni.
Mnajihusisha na kuuza nini?
Sisi tunajihusisha na kuuza viwanja, nyumba na mashamba.
Hii ni nini?
Hiyo.
Hii ni nini? Mbona kama unajingatangata kuongea?
Kwani wewe umeona nini hapa?
Kwa sababu naona
Hayo mambo ya TRA hayo.
hapana, sidhani kama ni karatasi ya TRA.
Kwa sababu gani?
Sidhani kama ni karatasi ya TRA. Mbona haina muhuri?
Wewe uone mzani huo au macho yako hayaoni vizuri? Uone mzani
Mzani upi huu? Yaani hii ndo ya TRA.
huu? Uone mzani?
Sasa hii ya nini?
Au Sasa wewe ndio nikuuliza, mako umeona karatasi hii, wewe karatasi hii umeona nini?
Ya nini unajua?
Hayo mambo mengine kwanza achana. Wewe ni mteja au kitu gani?
Subiri. Masuala ya mteja au sio mteja tutayajua. Tutayajua. Tutayajua masuala ya mteja au sio mteja tutayajua. Sababu serikali haiwezi wakawa wanapoteza muda kwa ajili ya kusajili kampuni za ufanyaji biashara. Kazi Kazi Company Limited. Kazi Kazi Company Limited ni nini?
Kazi Kazi Company Limited. Kazi Kazi Company ni mimi hapa. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha
Yaani wewe jina lako ndo Kazi Kazi Limited.
yaani jina la ofisi, jina ofisi.
Jina la ofisi.
Jina la ofisi ni Kazi Kazi Company. Jina la ofisi ni Kazi Kazi Company Limited.
Kwa nini
Tunajihusisha na uuzaji wa viwanja, nyumba na mashamba.
sawa. Sijakuuliza, tunajua wewe unajihusisha na hapo nje umeandika kwamba unajihusisha na uuzaji wa nyumba na viwanja.
Ndio.
Sisi hatujakuuliza hayo. Lakini tunachouliza kwa nini kampuni isiwe jina lako afu iwe iitwe Kazi Kazi? Huone kama unatuthibitisha kwamba wewe ndio utakuwa mwizi. Haya, kuna vitu vingi tu, ngoja, kuna vitu vingi tu.
Hapana. Ndio.
Tunaona hiki ni nini? Mkataba au nini? Hiki nini? Mkataba au hati ya mauziano
Hii hati ya mauziano ya nyumba au kiwanja au shamba, yaani hati ya mauziano ya nyumba au shamba au kiwanja.
au shamba?
Kwa hiyo sasa wewe sijajua bosi unataka ufanyie biashara ya aina gani? Unataka kiwanja au unataka nyumba au unataka shamba?
Hapana, hapana. Mimi sihitaji kiwanja, sihitaji nyumba. Ila tu subiri.
Unahitaji nini?
Tumepata malalamiko, ofisi yako hii inahusika mara nyingi kuuzia watu viwanja, nyumba bila hati.
Wewe alokuambia nani?
Yaani watu wengi wameongea. Mimi nimetoka Tabata shehe wangu.
Sio watu wanaongea maji.
Nimetoka Tabata mpaka kufika hapa, jiulize.
Ndio.
Nimetoka Tabata.
Ndio.
Na mimi sijui unanifahamu, sijui unijui, lakini mimi naitwa ripota wa mchongo, lakini sasa hivi najiita ripota wa serikali. Lakini hii issue nimefanya kufanya kwa
Ripota mchongo, ina maana ripota mchongo wa serikali au mtu binafsi?
hapana, sio mchongo wa serikali. Ila mimi nasaidia serikali kwa sababu wizi kama huu umekithiri, na mimi serikali ili waniamini ni lazima niende kwa ushahidi, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza unaonekana, kwa sababu haya, wewe kampuni ya kwako au ya nani?
Kampuni ya kwangu mwenyewe.
Ya kwako mwenyewe.
Mimi mwenyewe. Na mimi ndio mwenyewe Kazi Kazi hapa.
Wewe ndo Kazi Kazi.
Mimi ndio Kazi Kazi Company.
Haya, labda nikuulize maswala madogo tu.
Na
Haya, karatasi ya TRA tujithibitishe kwamba wewe uko halali na unalipa kodi.
hii hapa.
Hapo tu.
Hii hapa.
Wewe unalipa kodi.
Nalipa kodi.
Sasa hii hapa kwa mtu anaweza asielewe. Hii hapa hii ni nini? Hii ni nini na inasaidia nini?
Iangalie vizuri. Wewe si mtu wa ripota au kama ni mtu wa serikali, si ndio mtu wa serikali, ina maana unajua nikuonyesha hii karatasi ya serikali ya TRA, ina maana utakuwa ushafahamu kila kitu.
Mimi mtu wa serikali, nasaidia serikali. Mtu wa serikali, najua. Tanzania
Sasa wewe unafuatilia vitu bila kujua kitu.
hii hapa ya TRA, hii hapa ya TRA sawa, hii hapa ya TRA sawa.
Wewe unafuatilia vitu bila kujua vitu.
Sio nafuatilia vitu bila kujua vitu.
Alokuagiza.
Sio aliyeniagiza. Hapana, kuna watu wanaibia watu na tumepata taarifa.
Sasa wewe unakosea.
Yaani tumepata taarifa. Yaani bro usikatae.
Nisikize kitu kimoja. Wewe unakosea kitu kimoja.
Yeah.
Maana wewe huwezi kusema kwamba tumepata taarifa kuna watu wanaibia. Sasa hao watu wanaowaibia ni kina nani sasa? Ina maana ni mimi nawaibia watu, wateja au nawaibia kina nani?
Tumepata hii hapa, haijalishi ni wewe au nani, ila ni ofisi yako na umesema wewe ndo mwenye ofisi. Ofisi yako inajihusisha kwa sababu cha kwanza kabisa, haya, hii hapa TRA, unaweza kuwa TRA, lakini mtu akitaka kununua kitu kwako, dokumenti gani anabidi apate, kwa sababu tofauti wake ukoje?
Ndio mimi hapa. Akitaka mtu kununua kwangu kiwanja,
Kitu gani cha muhimu ambacho waga unakitoa? Ndugu zangu, tusikilizane vizuri, watu wa serikali najua mnaniona.
akitaka mtu kununua kiwanja au nyumba au mashamba, tuna hati hapa ya ofisi. Umeona hii?
Hii hati ya kiwanja au mkataba wa mauziano
Hii ni hati ya kiwanja au shamba au nyumba.
shamba,
Ina maana wewe mwenyewe inategemea unafanya biashara ya aina gani, biashara ya nyumba au ya shamba unanunua au unanunua kiwanja. Ina maana kuna hati hii hapa ya ofisi ya kampuni ya Kazi Kazi Company. Na kama hujalizika na hati hii, basi unaweza biashara ikafanyika katika serikali za mtaa au la, ukija na mwanasheria wako tunafanya biashara, haina tatizo bila shaka.
na mwanasheria anaruhusiwa kuja. Brother, sije ukaja kutupa kwenye matatizo.
Yaani sio matatizo.
Sawa.
Yaani kwanza uzuri mimi nipo nimekamilika
Na mjumbe wa serikali za mtaa kote huko una mawasiliano nao na waga wanaelewa biashara unazozifanya.
bila shaka. Hata hii hati yenyewe imejieleza. Ina maana hapa hii hati ambayo ya ofisi ya Kazikazi Company. Hati kama hii hapa, ina maana ili ikamilike lazima kwanza kuna mwenyekiti, kuna mtendaji na kuna mjumbe wa shina ambao biashara ilipofanyika au inapofanyika. Lazima watu wajaze humu na wasaini. Alafu baada ya hapo biashara inakuwa imefanyaje?
Imefanyika.
Imekwisha kufanyika.
Sasa kuna watu wana
Usiporidhika basi ndio nakuruhusu sasa, kama hutoridhika na hati ya ofisi, basi inabidi tunaenda serikali ya mtaa kwa afisa mtendaji pamoja na mwenyekiti na wajumbe zake, au la utaona na wenyewe kwa afisa mtendaji pamoja na mwenyekiti hauridhiki.
hii hapa kidogo ngoja ngoja ngoja. Bwana mkubwa amejielezea vizuri, lakini sasa hivi sina muda wa kutosha kwa sababu hili jambo nilitaka niwe nalo serious kwa sababu watu wengi wanalia na mimi ni kama ripota wa serikali. Sasa najua viongozi wananiona, watu wananiona na wengine mnajua kabisa haya masuala ya viwanja yanakuaje. Umeona, hii hapa ni hati ya mauziano, lakini kuna mwingine alikuwa hajui. Sasa unabidi upewe hii, lakini hii hapa mtu kama huyu, hata wewe ukija hapa, mwambie akupe hii, akupe hii, akuandikishe. Ukienda pale ununue kiwanja chako, hakikisha jirani yako unamjua. Makampuni yamekuwa mengi ya wizi. Tumepata taarifa, lakini huyu bwana mkubwa sina wasiwasi naye sana kwa sababu ana hii hati ya kiwanja au shamba au nyumba, lakini pia ana karatasi la TRA. Umeona? Sasa hivi nitakuwa naenda hivi hivi. Umeona? Sasa pia tunataka, kuna wengine wanakuwa hawaamini. Ofisi yake iko barabarani kabisa, iko barabarani hapa Chanika. Chanika nadhani nimewaelekeza. Chanika. Bwana mkubwa, mimi najua kama wewe uko vizuri umejikamilisha, unaweza ukaruhusu watu, kama mtu anataka kujiridhisha, unaweza ukaruhusu ukatoa location.
Naam.
Uko wapi hapa?
Mimi hapa napatikana, ofisi yangu ipo Chanika.
Elezea vizuri brother, elezea.
Yaani ofisi yangu ipo Chanika. Ni manispaa ya Ilala, Dar es Salaam. Kwa namba naweza nikapatikana kwa namba 0612 81 29 60 au 07 56 54 85 44. Hizo ni namba za kunipata WhatsApp au ukanipigia kawaida.
Sasa mtazamaji, kama wewe una uko Chanika, njoo jamani, tuje tusaidiane kwa sababu hawa wametengeneza mpaka logo. Sasa kuna swala ambalo mimi namejiuliza, watu wenzako wanawekaga bango. Sasa wewe mbona umejificha? Uko karibu na barabara lakini hujatengeneza bango kubwa.
Hapana, sababu so kila mmoja mfanye biashara za kufanana au maisha ya kuishi ya kufanana, yaani kuigiana, maisha hayaendi hivyo. Tafuta njia yako mwenyewe ya kuweza kuonekana na kuweza kufika mbali. Kwa hiyo mimi sikutaka kweli kuweka mapicha picha kibao takataka, hapana. Ni uchafuzi wa mlango.
Sasa issue inapoanzia, wewe viwanja vyako unauza kuanzia shilingi ngapi?
Viwanja nauza bei zipo tofauti tofauti, maana na site nyingi, na ndio maana nikafungua kampuni ya Kazikazi Company. Ina maana kuna bei zinaanzia 850,000, unapata kiwanja cha ukubwa wa futi 50 kwa 40, ardhi tambarare, hapajai maji na umeme upo.
850,000. Wewe nyinyi mnauziaga watu sehemu unakuta maji yamejaa bonde, mnauzia sehemu ambazo zina migogoro, unawathibitishia vipi watu ambao wana hofu ya kuingia kwenye mgogoro wa kiwanja?
Na mimi hapana. Kwanza labda nikutoe wasiwasi, kwa kuwa wewe ni ripota wa serikali, ripota wa mchongo.
Yeah.
Mimi nikwambie tu ukweli, uhalisia jinsi ulivyo. Seti zangu zote zimenyoka, hazipo kwenye maji na hakuna mgogoro wa aina yoyote.
Na zinatambulika kiserikali kwamba hili ni eneo linafanyiwa biashara.
So kiserikali zinatambulika kisheria, na mimi mwenyewe hapa kwanza natambulika kisheria. Ina maana siwezi nikafungua ofisi kama hii afu nikawa nipo nipo tu.
Kutambulika kisheria,
Kwanza swala inakuwa ni gumu sana. Kwa hiyo mteja kama mteja unakaribishwa kuja kufanya biashara, kumiliki viwanja kwa gharama nafuu kabisa.
au sio?
Mimi ndio Kazikazi Company hapa, na ni maarufu sana wananifuatilia katika mitandao ya Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Kazikazi Company. Ni wazee wa hizi kazi. Tushafanya biashara nyingi na kuna wateja wanazidi kuja na wengine washanunua viwanja vingi, washanunua majumba, washajenga na wengine washahamia na bado wanazidi kuhamia hapa.
Na wameshajenga na nyumba mtu anahitaji, kama anahitaji nyumba anapata kwa shilingi ngapi?
Yeah. Nyumba kwa Chanika hapa, ili upate nyumba yenye muonekano wa kuwa kama mimi hapa. Yaani kwa kosa uwe na milioni 35, 40 unapata nyumba ipo quality, unafika unahamia tu.
Na iko vizuri.
Iko vizuri kabisa.
Haya bana, mimi huyu jamaa kidogo naona hata picha ya Daktari Samia Suluhu Hassan iko hapa.
Ndio. Huyu hapa, huyu ni mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Umeona huyu?
Anachapa kazi kweli kweli.
Huyu anafanya kazi vizuri kama sisi Wananchi wako, yani wananchi wake jinsi wanavyopambana. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, maki washazoea kwamba kila dalali ni tapeli.
Sasa shehe.
Hapana, mimi nawakata kauli na nawatoa kwenye wasiwasi kwa kusema kwamba kila dalali ambaye anayeonekana anafanya biashara za nini, za biashara za uuzaji wa nyumba au viwanja, wote ni matapeli.
Na ndio
Hapana.
kwa wengine sio matapeli.
Kama mimi hapa tangia nianze kufanya biashara hii ya udalali huu mwaka tangia 2023.
Wewe sio tapeli. Kitambo, hongera sana.
2023 mpaka 2025 sijawahi kupelekwa hata polisi wala kwa mjumbe kusema kwamba nimeuza shamba mara mbili au viwanja mara mbili.
Umeuza kitu.
Yaani ukinunua kwangu umenunua. Hakuna mgogoro, hakuna changamoto yoyote. Afu gharama zangu mimi ni bei poa.
No?
Huwa na posti viwanja bei rahisi, vya bei rahisi, vya bei rahisi zaidi.
Na kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba saiti zako au viwanja vyako vinapatikana wapi, saiti gani na saiti gani?
Aha, viwanja vyangu vinapatikana Dondwe, Dondwe maeneo ya Chanika. Narudia tena, viwanja vyangu vinapatikana Chanika Dondwe, maeneo ya Chanika hapa hapa.
Chanika hapa hapa.
Chanika hapa, maeneo ya Chanika hapa, Chanika Dondwe. Bei zinaanzia shilingi 850,000, milioni 1, milioni 1,200,000 hadi milioni 1,500,000.
Na
Pia unaweza ukalipa keshi au ukalipa kidogo kidogo, namaanisha kwa installment.
kidogo kidogo. Na vinakuwa vina huduma zote za kijamii, sio mtu ana
Huduma zote za kijamii zote zinapatikana, sababu kuna shule ya msingi, kuna hospitali, umeme, barabara, maji, ardhi tambarare kabisa, hadi sekondari zipo.
Kila kitu. Bana, hongera sana. Hongera sana.
Asante sana.
Bana, mimi naitwa ripota wa mchongo. Sio mtu wa serikali wala nini, lakini tunaisaidia tu serikali kuhakikisha, maanake tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugombania vitu.
Kwa hiyo wewe sio mtu wa serikali.
Tuweze sije akatuzingua. Bana, noma sana. Umeona? Bana, huyu jamaa si kajitetea. Anyway, jamani, haina noma, onyesha bango lake tumtangazie tu, hamna namna. Onyesha bango lake. No. Jamaa yuko vizuri, sio mbaya, lakini nadhani nitaendelea tena kuwasaka mpaka matapeli utakapopatikana. Sasa hivi nitaanza kwenda kwenye masaiti huko huko wanakouza. Kwenye masaiti huko huko kwenye viwanja vyenyewe. Mtu mwenyewe kumbe afu kajitangazia biashara mwenyewe, au tumuombe portion. Pumbavu, ngoja atupe posho. Kumbe sio mwizi. Kata tumuombe posho.